Unapoombewa bila mafundisho hautapokea. No. Kupokea utapokea, lakini hutajua usimame vipi na Mungu ili kile ulichokipata kikadumu ndani yako. Ndio maana tunaanza kuwafundisheni kwanza. Na hii huduma ni huduma ya Yesu Kristo. Ikiwa mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, ninafanya yale ambayo Mungu aliniagiza. Na Mungu akasema kwamba yeyote atakayetumia jina la Yesu Kristo kwa ukweli na uwazi bila unafiki atafanya mambo makubwa hata kushinda Yesu aliyoyafanya. Ndio maana tuko hapa tunaombea wenye ukimwi wanapona, kansa wanapona, hakuna ugonjwa hauponi, alimradi mwenyewe umeamini na ukatamka kwa kinywa chako. Amen. Tumefundisha, tumemaliza, tunaingia lile lindi la kuwaombea ili mapepo, magonjwa mkaweze kupona na mapepo yakaweze kuwatoka, mkaweze kuwa huru. Kama umekuja kukamilisha huduma, utasema nimekuja kukamilisha huduma. Kama umekuja kukamilisha huduma, sawa, utaniambia nimekuja kuanza huduma. Ehe, ulikuja juzi pia wewe?
Alikuja juzi hapa Jumatatu.
Jumatatu. Haya, uliombewa nini na nini?
Kwa ni ndoa yangu na biashara.
Ndoa na nini? Angalia, ungeasaini mtu akashikilia hiyo mic. Asaini mtu ushikilie hiyo mic, maana utajisumbua tu.
Ilikuwa ni ndoa na biashara. Sasa nashukuru kwa ndoa yangu saa hii. Alafu ukaniambia kuhusu biashara nibebe ile faida hata kama ni 50. Uje niombee. Na mimi
Ulienda ukafanya biashara lakini ndio ukapata faida. Si maneno ni mzuri hiyo. Aliombewa ndoa yake na biashara. Nataka uelewe ni Jumatatu. Leo ni siku ya 7 leo. Mnanielewa? Wewe mtu akikwambia hakuna Mungu huko, mwambie wahuluka we. Mambo ndia wa tira. Wewe angalia Mungu anawaponya watu kwa wiki moja kila kitu kimeisha. Unaona vile Mungu wa mchezo huyu? Hizi madhabahu hatubahatishi hapa. Huyu Mungu yuko hapa na anafanya kazi. Lazima fuzi onye najo. Ama namna gani? Kuona free neema iko hapa, iko kila mahali. Na hatujidai, tunajidai na Yesu Kristo. Amen. Lazima tumsifu Mungu na hatutakoma kuyataja mazuri ya Mungu. Mungu anatenda jameni, si rahisi inayofanyika. Wewe angalia kuanzia huku wote wamepona, wamepona, wanapokea, wanapokea tu. Lazima tumwambie Mungu asante. Si rahisi hii. Ni wangapi wanaombewa mamilioni, maelfu, makuma, na hata mmoja hatapokea. Mnaonyeshwa miujiza ya uongo uongo pale, maana ni watu wamelipwa wanafanya sarakasi. Hapa sisi hatukuitisha hata shilingi yako hapa. Na unaombewa bure na Mungu anakupatia bure. Maana wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Na uzima ni wa nani? Ni wa Mungu. Hapa utaambiwa tu nataka kazi, alafu unaambiwa lete pesa. Utapata wapi pesa ya kutoa na wewe unataka kazi? Hujaajiriwa utoe pesa, umetoa wapi pesa? Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Sasa naomba shida ambayo imebaki sasa ni roho kwenda mbio na kisunzi.
Na huku umeongea hizo. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Anasema na tumeambiwa hapa ongea kila kitu. Kila kitu unachopitia tamka. Yale utakayoyaacha Mungu pia anaweza kukuacha. Kama unafikiria mambo yako umeyaletea yamekuleta hapa ni ya aibu, huwezi ongea mbele ya halaiki, njoo Ijumaa kwa ushauri. Utapatana na mtumishi wa Mungu, utashauriwa na utapewa mwongozo. Maana kuna mwingine sasa anajua kabisa, anasikia watu wanashuhudia wamepona ukimwi, yeye ana ukimwi mpaka amemeza dawa ndio akaja hapa. Lakini ile kusema kwamba nina ukimwi anafikiria kama nitachukuliwaje. Lakini wanadamu pia nao si wazuri, wengine wana shida. Si wengine wako hapa pia wanazo shida. Mtu amekuja amejiongea vizuri, mimi naugua ugonjwa wa hatari wa ukimwi, unatoka hapa, kumbe fulani ana ukimwi. Nimeenda muona ameongea kabisa, kumbe ana ukimwi. Kuhuluka. Unafikiria ukimwi amependa yeye? Si ni bahati mbaya imempata tu. Na ameongea mbele ya umati ili akombolewe, uenda mtangaza huko mitaani. Kumbe yule fulani anajidai na kumbe hata ana ukimwi. Kumbe anajidai na kumbe hata ana ukimwi. Hao ndo wanafanya watu wengi wanakosa kuongea kila kitu hapa. Lakini wewe nawe usikubali hiyo nafasi. Ambia Mungu, jiangalie wewe na Mungu wako, usiangalie mwingine hapa. Maana anayejiweka wazi na magonjwa kama hayo yuapona leo leo. Ukija kwa ushauri ukiongea pale alafu ndo nije niombe, lakini siri yako utapona pole pole. Ndivyo Mungu anafanya kazi hapa.
Lakini kile utakachokiongea hapa papa kwa hapa inakachwa. Huyu hajafanya huduma vizuri, huyu asikizwe, amekosea. Anachokiongea hakuna kitu. Huyu. Yes.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu niko na matatizo ya magonjwa katika nyumba yangu. Ninashukuru mtumishi, nilikuja wakati ule ukaniombea kwa sababu mume wangu alikuwa hana kazi na mume wangu akapata kazi vizuri sana. Na mume wangu, sitaficha, mume wangu ni wale ambao wanaenda kwa waganga, na mimi mwenyewe nina imani kwamba Mungu anaweza. Sitegemei mwanadamu, lakini mume wangu anategemea mwanadamu.
Haina shida kuhusu hiyo.
Kwa hivyo leo nimekuja kwa sababu niko na matatizo ya mimi mwenyewe, ninagonjeka vibaya sana. Saa hii hapa ninapoongea nina kisunzi kibaya ambacho kinanisumbua na matatizo katika afya, kudhoofika kwa mwili, na hata familia yangu ambao ni watoto wangu pia wao nao wana matatizo hayo ya ugonjwa. Huyu ni third born wangu, nimekuja naye kwa sababu ya ushuhuda ambao nimemwelezea kwamba mtumishi Amani ni mtumishi ambaye anasaidia watu, na nikasema basi tufanye bidii mpaka tufike. Na leo nikamwamsha asubuhi akasema mama tuende, maanake hata alikuwa anasisitiza tuje katikati ya wiki. Nikamwambia hapo siku ya kumwona mtumishi na mahitaji ni Jumatatu na Jumanne. Na ninashukuru leo tukafika mahali hapa, na hivi mtumishi nimekuja kwa ajili ya hayo.
Barikiwe. Nisikizeni vizuri. Yeyote ambaye ataambiwa kwamba unabii unatoka lakini unasema kwamba anatumika na wabaya, mtu kama huyo ni asimame vizuri na Mungu. Tumefundishwa jinsi ya kusimama vizuri na Mungu hapa. Ni sawa sawa? Kusimama vizuri na Mungu tumefundishwa. Kwa hiyo atakayeambiwa hivyo asimame vizuri na Mungu. Wamepata nafasi mama, wanakuchezea. Na vitu vya mume wako havikuhusu. Wakati umesimama vizuri na Mungu, hata mume wako akawa analala na hirizi ndani ya pochi ama kwa kiuno ameweka hirizi, haikusumbui hiyo. Maana uganga na uchawi, majini ni takataka mbele za Mungu, haziwezi kukusumbua. Kwa hiyo hata akaja akaweka vitu gani, ni imani yake hiyo, achana naye. Wewe baki na imani yako, baki tu na Mungu, na usiweke hofu yoyote kwamba mimi huyu anafanya hivi najua vitanitatiza. Haviwezi kukusumbua. Amen.